Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Rich Mavoko pamoja na Harmonize wote hawa walishawahi kuwa wasanii chini ya lebo ya WCB Wasafi. Ukaribu wa Rich Mavoko pamoja na Harmonize ulianzia baada tu ya Rich Mavoko kuweza kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Alitangulia Harmonize kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, lakini pia akafuata Rayvanny, hapo ndipo akafuata Rich Mavoko, na ukaribu wa Rich Mavoko pamoja na Harmonize ukawa umekuwa mkubwa zaidi. Lakini tuliweza kushuhudia baada ya muda kidogo mwanamuziki Rich Mavoko yeye aliamua kujiondoa katika lebo ya WCB na akaamua aanze kufanya mziki wa kujitegemea. Wasanii wote wa WCB waliweza kumu-unfollow mwanamuziki Rich Mavoko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni Harmonize pekee ambaye yeye hakuweza kumu-unfollow Rich Mavoko. Waliendelea kubaki na urafiki, lakini pia waliendelea kutembeleana kwenye mitandao ya kijamii. Ni muda mrefu sasa Rich Mavoko alipojiondoa WCB Wasafi, lakini kwa sasa jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi ni mwanamuziki Harmonize na yeye kujiondoa katika lebo ya WCB Wasafi, na mpaka sasa alishatuma barua ya maombi ya kujiondoa WCB Wasafi. Na jambo la Harmonize kuweza kuondoka WCB Wasafi ni jambo ambalo lipo mezani, linashughulikiwa na management ya WCB Wasafi. Kuna jambo kubwa ambalo limeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii likimuhusu Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Unaambiwa baada ya Harmonize kuandika barua ya kujiondoa WCB, kuna uwezekano na yeye akaenda kuungana na mwanamuziki Rich Mavoko. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema Harmonize akiondoka WCB basi hata mziki wake utapotea. Lakini pia wengine wamekuwa wakisema kuwa Harmonize hata akiondoka WCB Wasafi basi mziki wake utaendelea kuwa fresh zaidi. Siku ya leo mwanamuziki Rich Mavoko ameweza kutambulisha wimbo wake mpya ambao unaitwa Babylon. Wimbo wa Babylon ambao ameuachia Rich Mavoko ni wimbo ambao umekuwa na mashairi mazito ambayo baadhi ya watu wamediriki kusema huenda haya ni mashairi ambayo ni dongo kwa lebo ya WCB Wasafi. Inaeleweka kuwa mwanzoni Rich Mavoko alipokuwa anajiondoa WCB Wasafi ni kwamba watu walikuwa wanamchukulia ana mtazamo wa tofauti na ana mtazamo wa ajabu. Lakini baada tu ya Harmonize na yeye kuleta sakata la kujiondoa WCB Wasafi ni kwamba Rich Mavoko ameweza kuingia studio na kuachia nyimbo yake siku ya leo ambayo imeambatana na video. Katika wimbo huo Rich Mavoko amesikika akiongea maneno magumu ambayo watu wamesema huenda haya ni maneno ambayo ni ujumbe tosha kwa Wasafi, lakini pia huenda utakuwa ni ujumbe tosha kwa mwanamuziki Harmonize. Katika wimbo wa Rich Mavoko kuna baadhi ya mashairi Rich Mavoko anasikika akisema, ukijaribu kuforce kingi utanyimwa hadi kula. Mwanangu we ukitoka usirudi, fanya tu tupate dishi tuishi gudi. Watakufanyia maseke kusudi ili tu utoke kwenye mudi. Hii ni mistari ambayo ameweza kuiongea Rich Mavoko, lakini mstari ambao umekuwa ukijirudia mara nyingi zaidi ni ule mstari ambao anasema mwanangu we ukitoka usirudi, fanya tu tupate dishi tuishi gudi. Mstari huu umekuwa ukirudiwa mara kadhaa kwenye wimbo wa Rich Mavoko, ambapo baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamediriki kusema huu ni ujumbe tosha, na imeonekana dhahiri kuwa mwanamuziki Rich Mavoko anamuunga mkono Harmonize na ameamua kumtumia ujumbe kupitia wimbo wake, ambapo anasema mwanangu we ukitoka usirudi, fanya tu tupate dishi tuishi gudi. Hapa Rich Mavoko amekuwa akimshauri Harmonize kwamba atakapomaliza mikakati yake ya kuvunja mkataba na WCB basi asifikirie kurudi tena WCB, bali ajitahidi kuendelea na kusonga mbele. Huu ndio ujumbe mkubwa ambao Rich Mavoko ameweza kuongea kupitia wimbo wake ambao ameweza kuachia siku ya leo ambao unaitwa Babylon.